Moro Online Media.
Vanessa Mdee, mwaka umekuwa mzuri sana kwake, na mwaka jana mapenzi mapya and stuff like that. Hii mitandao kila siku stunning pictures yeye na boyfriend wake Rotimi. It's amazing. So moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kwa Vee Money ni kupata bonge moja ya deal ya ubalozi kutoka kwa kampuni ya Doffi, kampuni ambayo inadeal na vitu mbalimbali of course ikiwemo baby diapers, lakini pia amekuwa na ambassadors mbalimbali kutoka Afrika kama Zari the Boss Lady kutoka Uganda ambaye yeye pia ni ambassador wa hizo baby diapers. Lakini pia kwa upande wa Vee Money, yeye amepata mchongo wa kuwa balozi wa sabuni ya Doffi, umeona bana. Sasa walifanya press conference, lakini pia wakimtambulisha Vee Money kama ambassador kwenye sabuni na mengine mengi sana.
Karibuni sana kwenye uzinduzi wetu ya Doffi, product mpya kabisa ya Keds. Mimi naitwa Vanessa Mdee, kama mnavyofahamu ni natumbuizaga. Ni msanii maarufu Afrika pamoja na mfanyabiashara pamoja na kijana wa Kitanzania ambaye anajivunia usafi. Najua, eh? They say cleanliness is next to godliness. So I'm happy to be here representing cleanliness. Inanipa furaha leo kuungana na kampuni ya Keds kwenye bidhaa yao mpya kabisa iitwayo Doffi, ambayo ni mpya kabisa kwenye soko letu Tanzania. Ni washing powder detergent. Keds wamekuwa wakijihusisha na bidhaa mbalimbali ambazo ipo Cleansoft washing powder, Cleansoft bar soap, Doffi washing powder, Soft Care baby diapers, Soft Care sanitary pads, Soft Care baby wipes. Na sasa tunaongeza bidhaa mpya hii ambayo inaitwa Doffi. Inanipa furaha kuona kwamba kiwanda kinaendeleza ubora wa bidhaa ambazo zipo sokoni, bila kusahau kwamba Keds is the leading fast moving consumer is this is the fastest leading consumer goods company in Tanzania. Yes? That was a tongue twister.
Yes.
Of course walianza biashara Tanzania mwaka 2017 na sasa tuko 2020 na tunaendeleza kazi nzuri ambayo Keds inafanya Tanzania kwa product nyingine mpya ambayo mnaweza kutumia katika majumbani kwenu na katika kuboresha usafi wa maisha yenu. So thank you so much. I'm so happy to be here. Asanteni sana kwa Keds kwa kutizama kijana wa Kitanzania kuweza kuendeleza kazi yao nzuri katika soko hili. Siku zote kama msanii unataka uendeleze brand, iwe brand ambayo inaheshimika kiasi cha kwamba unaweza kuambatanishwa na makampuni makubwa duniani kote. Tukianza nyumbani inafungua milango ya endorsements zingine nyingi duniani kote. So kwangu mimi ni ishara kwamba brand yangu inaweza ikasimama pembeni ya Keds ikiwa inaambatanishwa na brand ya Vanessa Mdee pamoja na brand ya Keds, product ya Doffi. Wanaamini ya kwamba mimi naweza kuendeleza kile ambacho wanajaribu kufanya kwenye soko la obviously usafi na product za ndani. I honestly believe kwamba makampuni yanaanza kuamini ya kwamba tuna ushawishi wa kutosha pamoja na uwezo wa kuendeleza kazi zao kutokana na kazi zetu na ushawishi wetu. So naendelea kushukuru kwamba tunaendelea kuonekana na kazi zetu zinaendelea kutupa zaidi ya kutengeneza tu product za muziki, bali kuendeleza kazi, kipato kupitia vitu kama hivi, endorsements na vinginevyo. Sijui kama unafahamu, lakini mimi najihusisha sana na kazi za jamii na foundation yangu inaitwa Udada Foundation. Mwaka jana tulizindua bidhaa ya kiatu cha shule kwa ajili ya watoto wa kike, na mwaka huu Doffi inatupa mwendelezo huo huo kwa sababu foundation yetu inalenga zaidi watoto wa kike, na watoto wa kike hususani ndio wanajihusisha kwenye usafi wa ndani na usafi wa, kama unavyofahamu, kazi za nyumbani. Japo nafahamu kwamba wanaume pia wanafanya, vijana wetu wanafanya, na tuendeleze pia attitude ya vijana kusaidia katika usafi wa ndani. So kwenye kazi zangu ambazo nafanya haswa natembeleaga mashule na natembeleaga community projects ambazo ziko nje ya miji, nje ya miji mikuu, ambao pengine itakuwa ngumu kupata hizi bidhaa kirahisi. So tutakuwa tunasaidia kwa provide hizi bidhaa kwa wingi kwa vijana wetu. Yeah.
Mmoja kati ya kampeni mbalimbali za Vee Money za kusaidia wanawake hasa waishio vijijini kupitia zile taulo, lakini pia hii inakuwa ni moja kati ya project pia ya Vee Money kufikia wanawake wa vijijini ambao wanaishi katika mazingira magumu hata kupata hizi sabuni na vitu kama hivyo. Ni Moro Online Media, please kaa nasi na usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
for more updates.
Moro Online Media.